Mimi naitwa Sofia Manyangi. Hicho ni kitendo kibaya sana, atakaye binti achukuliwe hatua ya kutosha. Kwa nini atoe mimba akabeba mimba inafika miezi 9 anaenda kutoa ananyonga mtoto, watu wanaona hivi kweli kweli? Mumchukulie hatua kubwa huyu, apeleke kwenye miaka Maisha.
Fungwa maisha.
Hii ni Global TV ikiripoti moja kwa moja kutoka jijini Mwanza ambapo mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino Sauti campus ya Mwanza ambaye ametambulika kwa jina moja la Judith amenusurika kichapo kutoka kwa wananchi wenye hasira kali akituhumiwa kujifungua na kutupa kichanga nyuma ya nyumba anayoishi. Global TV baada ya kupata taarifa hizo ilifanya jitihada za kumtafuta mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Silivini Rajabu Ramadhani ambaye amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kwamba mtuhumiwa yuko chini ya ulinzi wa jeshi la polisi mkoani Mwanza kwa mahojiano zaidi. Mimi ni Johnson James.
Kwa majina naitwa Felista Severini, ni mwanachuo mwaka wa pili Baedi, na mimi ni mwana hostel hapa. Nilikuwa nakaa naye kama rafiki yangu. Yeye anakaa chumba namba 9, mimi nakaa namba 10. Lakini sikugunduaga chochote kwamba ni mjamzito. Lakini asubuhi ya leo saa 10 alfajiri ya leo saa 10 nilikuwa nimeamka nikaweka simu yangu chaji. Lakini baada ya hapo nikawa nasikia makelele, watu wanaosha vyombo, ni makelele mengi. Haikuwa kawaida wala haikuwa desturi ya watu kuamka hiyo saa 11 kuosha vyombo. Na sikufuatilia vizuri, nikaweka simu yangu chaji nikaendelea na usingizi. Asubuhi nilipoamka nilikuwa nataka niwahi niende hospitali. Lakini nikaamka nikawa nimefuafua, nikawa nataka nichukue viatu vyangu pale niweke ndani. Lakini kufika hapo nikaona kuna damu damu, nikauliza kuna nini? Sikufuatilia zaidi, nikarudi ndani, ile nakaa naye nikamuita, "Kuna nini? Mbona kama vile kuna damu damu kwenye viatu vyetu? Kuna nini kimefanyika?" Tukatoka ndani na yule rafiki yangu tukaja hapo nje. Tukaangalia, tukafuatilia, mbona hatuelewi, lakini tukafuatilia damu zimeishilia nje. Kuna nyayo za mtu. Hatukuishia hapo, tukamwita rafiki yetu ili tuongee kilugha zaidi. Kwa chumba namba 4, tukaongea kilugha ili watu wasisikie kwamba tunazungumzia nini. Tukaongea, tukamaliza, tukasema kuna nini. Tukarudi ndani, lakini baadaye moyo ukanisuta. Hebu turudi tena nje tufuatilie hiyo damu ilishiria wapi. Tulipotoka ndani tukafuatilia tena hiyo damu kama imeishiria nje. Lakini hatukutoka nje tuone kitu gani kimefanyika nje. Tukarudi, hebu tuone hii damu ilianzia wapi. Tukafuatilia kweli nje hapo mlangoni pa namba 9 damu ndio ilipoanzia. Tukasema kama kweli mtu alianguka akaumia, inawezekanaje atulie na maumivu? Angepiga kelele ili watu wamsikie, wamsaidie. Lakini hili sio tukio la nini la kawaida. Tukatoka hapo kufuatilia hiyo damu mpaka nje, sasa tufuatilie vizuri. Kuna kitu kimefanyika. Tulipotoka nje tukakuta kweli kuna mtoto. Kwa kweli kwa wakati huo kila mtu alilia kwa nafasi yake, aliumia kwa nafasi yake. Tukamwita Chea, tukamgongea. Kuna nini? Tukasema wewe njoo utoke nje. Akatoka, tukamuelezea situation ya hiyo damu ya hapo nje. Tukatoka nje sasa kuangalia, akasema iko wapi? Iko nje. Tukamuelezea kwamba damu tulivyofuatilia ilianzia chumba namba 9 mlangoni pale. Itabidi sasa wewe uchukue hatua. Tuangalie. Akafuatilia kweli akakuta mtoto nje, basi akampigia mwenye nyumba, mwenye nyumba akasema yuko mbali, na akapewa namba ya balozi wa nyumba 10, akaja hapo, basi utaratibu ukaendelea kama mpaka hatua ilipofikia.
Ya namna gani wanapokuwa wamepata ujauzito, wa namna gani wachukulie, na kama wamefikia sehemu wameshindwa basi kuhimili hali walionayo, basi waje kwenye ofisi za SAUTSO, lakini kwenye ofisi ya mlezi wa chuo. Tulitoa elimu hiyo, lakini bado tunashangaa hawajaelewa, na leo tunaona kitendo hichi kimetokea. Kiukweli kinatusikitisha sana, lakini kwa hichi kilichotokea kama SAUTSO, lakini tutapeleka pia kwa chuo, tuendelee kutoa elimu zaidi kwa wanachuo wenzetu ili wanapokutana na hali kama hizi wasifanye kama hivi, lakini pia waepuke kukutana na hali kama hizi. Kama hawajajiandaa kuzaa, basi waishi maisha ambayo yatawafanya wasipate ujauzito, kwa sababu hawajajiandaa. Kwa hiyo hii inaonekana ni changamoto, hajajiandaa kuwa na mtoto, anapata ujauzito, mwisho wa siku anaamua kufanya kitendo hichi. Kwa hiyo tutazidi kutoa elimu ya namna gani waishi, wafanye ngono salama, wasipate ujauzito. Na kama wako tayari kupata ujauzito, basi wao wamejiandaa kutunza na kulea ujauzito waliopata. Hatujajua rasmi, japo tunasikia tu ni anasoma law, lakini hatujajua rasmi kwa sababu unaona kitu ilikuwa ni kitu hamshamsha nyingi, watu wana hasira, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu hata kwenda kumuhoji. Kwa hiyo tulimfungia ndani kwa ajili ya usalama, polisi wamefika, hatujapata muda wa kumuhoji, wamemchukua haraka. Kwa hiyo bado tunafuatilia kujua zaidi ni mwanachuo wa mwaka ngapi na kozi gani.
Jina naitwa Rajabu Ramadhani, mwenyekiti wa mtaa wa Silivini.
Mtoto ameamka salama salimini, tukaendelea na shughuli zingine kama kawaida, lakini ilifika mida ya saa 3 kasoro nilipigiwa simu na balozi wa eneo husika Mheshimiwa Magembe akinieleza kwamba mtaani kwetu kuna tukio limetokea, kwa maana ya kwamba kuna mtoto anaonekana ametupwa nje ya nyumba ya Mheshimiwa Kibela. Nikamuuliza mtoto ni mzima, akaniambia sijui. Kwa hiyo mimi nikachukua bodaboda, nikawa nimemtaarifu na mtendaji wangu wa mtaa, tukachukua bodaboda tukaja naye. Tumefika eneo la tukio, tumemkuta yule mtoto tukamfunua, na sisi kwenye mazingira haya tukamwona mtoto amekwisha kufa. Kwa hiyo baada ya hapo wakina mama, kabla sisi hatujafika ile hiyo ilivyozidi kuwa kubwa, wakina mama wakatambuana kwamba nani alikuwa na mimba hapa tangu jana na juzi. Wakampata dada mmoja ambaye ni mwanachuo cha Sauti. Baada ya kumpata yule mwanachuo, basi kwa sababu watu kwa wengi walitaka kumpiga, kwa hiyo wakawa wamemuingiza ndani kwake, wakawa wamemfungia, na sisi tukawa tumeshafika, kwa hiyo tukaongeza usalama zaidi ya yule mama. Kwa hiyo mpaka sasa tumekwisha taarifu polisi na wako njiani wanakuja, lakini na yule mama yuko kwenye usalama zaidi kwenye chumba chake, na mheshimiwa mtendaji yuko mle na MG wangu wa mtaa wako mle ndani kwa ajili ya kuendelea kumwangalia yule mama asije akafanya tukio jingine zaidi na yeye. Hapana, maelezo zaidi mtendaji amemchukua na ameandika. Mimi nimejaribu kuzungumza naye kwa kumshauri aseme kwa nini, lakini bado mpaka sasa hivi amekataa, anasema yeye hajazaa. Lakini kwa maelezo ya tukio ya macho ya kina mama anadai yeye ndo amefanya tukio hilo.
Kwa jina naitwa Gabriel Agustino, ni jirani wa eneo hili. Majira ya saa 1 asubuhi nilipata ni taarifa kutoka kwa majirani wenzangu kwamba kuna mtu kajifungua mtoto zeni kamtupa pembezoni mwa nyumba anayoishi. Na baada ya kufika eneo la tukio, kweli tukakuta mtoto yuko pembezoni mwa eneo analoishi binti huyo aliyetupa mtoto. Kufuatilia damu, zikaonekana damu zinatoka chumbani kwake mpaka nje. Lakini niombe tu na niwatake rai wanawake wote, sababu matukio haya sio ya mara, ni ya mara ni kwa mara. Kwa mfano, kwa tukio hili sio la kwanza kwa mitaa yetu ya Sweya. Ishawahi kutokea, kuna sehemu ni dampo ya matakataka ishaokotwa mtoto mle, sehemu ni za ziwani ishaokotwa mtoto, sehemu za mlimani ishaokotwa watoto wengi. Kwa hiyo ni tukio la mara ni kwa mara. Na ukifuatilia kwa makini unakuta ni wanavyuo wa Sauti ama chuo cha uvuvi Fisheries ndio asilimia kubwa wanafanya matukio kama hayo. Tuwatake tu kwamba wakipatwa hali za namna hii wajione ni binadamu, wavumilie, wajifungue vizuri, maisha mengine yaendelee, kwani wanapoteza ni taifa la kesho na ni uzalishaji wa
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.